Kaa hapo, kaa hapo kwanza, kaa hapo kwa kanana. Nilikuuliza aje? Ni nataka mniambie ni nini mko mnafanya hapo. Ile loi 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 loi. Haki ya Mungu, ona ona. Ona wamekamatana, haki ya Mungu wamekamatana. Hii. Sasa hii nikisema mumekamatana, mtakuwa nasema anadanganya.
Bado.
Bwana nilikosana na Mungu. Mwingine na mategi ya kutoka kitambo, ingine nakuja kunileta majina kwa nyumba.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo niko na Maasai Lenana. Huyu ni jamaa fulani ambaye moja tuliyefanya kazi na yeye vitu vingi sana. Na ndio hivyo ikawa ndio hivyo yeye na Michelle hawakuelewana, na mimi mwenyewe sijui Michelle alienda wapi, tukamtafuta ndio hivyo akakosekana. Lakini leo Maasai ana mambo mengine mapya kuambia. Maasai, mambo?
Ah, poa sana. Hii.
Uko salama?
Niko sambamba sana. Hii sasa.
Naona umenitafuta sana.
Unajua nimesema wacha nikutwangie tu mtambo kwanza tukamatane, sababu nilikuwa na maneno, nilikuwa nataka tuzungumze kama ndume mbili. Hii. Sasa ndo nikakutafuta nikasema acha ukuje kwanza kwa ukaribu ndio tuzungumze tujue tunaweza saidiana aje. Unajua nakuwa mtu msaidizi sana. Hii ndio maana nimekutafuta. Hii. Sasa si unajua ile mtoto aliitwanga Michelle, ile mrembo wangu wa kitambo. Tunajua tulifika mahali. Tunajua maji ikizidi unga na unawezi ikalazimisha. Nikasema kama ni mbaya wache iende. Lakini unajua nilipata kamrembo kingine.
Ah.
Nilipata mtu. Chukua uzito kwanza.
Kali sana.
Nilipata mtoto. Mtoto ananipenda kama pilipili.
Kupenda ka.
Unajua vile pilipili inawashanga hivyo. Sasa nikimkuna anasikia mwasho fulani hapo. Sasa nimepata mtoto hapo. Tumependana sana, tumependana kwa muda. Unajua pia alikuwanga majuu.
Ah, alikuwa wapi?
Alikuwanga Saudia huko. Penye hii mrembo ingine pia alikuwanga huko.
Sasa mlijuanaje naye?
Sasa ile tulikuwa tunazungumza tunatuangania mitambo hapo. Sasa wakati amekuja juzi, tuseme amemaliza kitu kama wiki 3 4 hapo. Sasa ndio juzi tukakamatana hapo akaniita. Unajua na nilimchukulianga nyumba mahali hapo. Sasa anaweka mambo yake hapo akienda kazi. Anatulia tulia hapo. Lakini sasa najua kidogo kidogo hapo nimesikia toka juzi jana juzi. Anatwanga mtambo wangu anakamata kwa umbali, anazungumza ni kama hataki, ni kama anataka. Sasa ndo nikasema leo wacha nampatie surprise visit. Hii sasa nataka niende hapo nione labda unajua naweza kuwa namshuku kwa umbali labda si hivyo. Sasa nataka niende hapo nione kama ni ukweli namshuku ama ni maneno tu ya kawaida. Hii.
Okay, so mimi nahitaji anaishi wapi bro?
Sasa si mbali. Anaishi tu mahali tutaenda kuonyesha mahali anaishi.
Twende.
Hii.
So okay, mimi naamini kabisa tutaangalia tujue kabisa anakupenda kiukweli because we umesema unapendwa unampenda kabisa.
Kwa kweli mimi napenda huyo mtoto. Yeye hata Mungu. Nakuja kipungua ya nyumbani. Ningelala nje leo.
Hiyo ni ya wapi hiyo?
Hiyo na kwa hii ni ya gate, alafu na kwa nyumba sasa. Hii ni ya nyumba. Sasa nataka tuende hapo nimpatie visit na twanga the surprise visit. Yeah, naenda niangalia kwa na unajua labda naweza kwa labda maneno mengine mamkamata na mimi labda namshuku bure.
Kweli.
Sasa naenda niangalie naona anaendelea aje, labda ni mgonjwa, nipeleke hospitali. Alafu tuone what next. Mapenzi ndio unajua hii micheli ilinitasa sana. Hii micheli ilinitasa.
Umesema ni hapa?
Hapa ndio sasa. Unaona venye nyumba ni kali.
Au kuna ufunguo?
Kifunguo niko nayo. Sasa ndakosaje kifunguo nyumbani?
Oh, kumefungwa kumbe.
Kuma wewe hapa kuna ukanda inatwanga security tight.
Security. Sasa hapa itabidi tukate si kidogo. Tuone cameraman. John Cena, itabidi ukate kidogo. Tufike alafu set chap chap hapo nje. Umesema tuko karibu kufika?
Karibu tunajua sasa tumaichike na twanga fourth floor.
Ongea pole pole, ongea pole pole.
Tunatwanga huko fourth floor. Nilimweka huko juu ndio watu wasimsumbue sana. Ndio unajua hapo maofisi ni wengi. Hapa nilimweka huko mbali.
Umesema fourth floor. Tuko fourth.
Put. Tumefika
Tuko fourth floor. Fourth floor ndio hii.
hapo sasa hii.
Wapi hapa?
Sasa ndio tunakamata hapa.
Anaishi wapi? Hivi.
Hapana, pande hii.
Ongea pole pole, ongea pole pole, ongea pole pole. Wapi sasa? Hapa.
Pande hii.
Hapa.
Hapana, hii nyumba ingine hii.
Wapi?
Hapa sasa ndio huko nyumbani. Hii.
Hapo.
Una
Hapo ni hapo.
Ongea pole pole.
Oh, sasa hapa ndo mrembo wangu anaicha hapa pande hii. Sasa nataka tuingie ndani tuone labda amepata shida ama labda kuna kitu ingine.
Sawa, twende. Yeah.
Hapa pia nyumbani sasa.
Amefunga.
Mrembo, leo nimefika sasa kapande hii. Unajua sasa wololoi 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 woi woi woi. Victor, nikuleta aje? Lamo, ndio maana nilikuwa nakwambia, kwamba kaa pande hii, kaa hapo, panda kwa kitanda, kaa mahali ulikuwa umekaa.
Unafanya nini kwa wenyewe bro? Ama hapa ni kwako?
Hapana, ni venye tu tulikuwa pole.
Nilikwambia nini tukue nje hapo. Si nimekwambia hii mtu na mtu angia simu na mama tuangia simu kutoka juzi. Ananiambia ati hold. Ati nitakutwangia baadaye. Hii ndio ulikuwa nataka kunatwangia baadaye. Victor.
We ni beshte yangu Masai. Masai ni
Nikuleta aje? Hii ndio urafiki tunakwanga nao mimi na wewe.
Pole pole tu, ni venye tu yani
Hii ndio urafiki ulisema unashikana urafiki na Masai, si ndio?
Masai tu leo ni beshte yangu. Ni venye tu yani kwa nimekuja tu tembea.
Ulikuwa umekuja kufanya nini? Ulikuwa umekuja kuudu? Songa huko kwanza, songa hapo, kaa hapo, kaa hapo kwanza, kaa hapo kwa kanana. Nilikuuliza aje? Ni unataka mniambie ni nini mko mnafanya hapo?
Masai, Masai please.
Hakuna mambo ya kuitana leo ati Masai. Leo nakwambia sasa inatwanga siku ya kujam. Natwanga najua kujam.
Masai ni
Ui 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 ui.
Haya, na hizi shilingi ziko hapa chini za nini?
Leleloi, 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 loi, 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 loi. Haki ya Mungu, ona, ona, ona wamekamatana, haki ya Mungu wamekamatana. Hii. Sasa hii nikisema mumekamatana, mtakwenda sema anadanganya.
Bado.
Kamatana hapo, kaa hapo, kaa chini hapo.
So mmetumia hadi CD.
Ah, ah. Si yetu.
hatujatumia.
Na hii si mapunguliwa hii si ndio mapunguliwa. Hii angalia, mtasema ati nadanganya, ati mtasema ati nadanganya, angalia, angalia.
Hadi kuna zingine. Kuna zingine hapa, kuna zingine hapa. John sina mulika hadi hizi.
Yaani msolombo ya mtu imetosha hapa. Ona, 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 ona. Ona, ona. Na kwanza hizi ndio nakwanga ngapi ndani?
Mbona umefanya hivi Mamila?
Na nikuulize kweli, nikuulize aje?
Anipei, lalangi na mimi.
Nikuulize aje?
Unalala na Masai wenzako huko nje.
Nikuulize aje, Miana? Nini umekosa kutoka kwa Masai? Hapana, kuelezana tu ukweli. Ni nini umekosa kutoka kwa Masai? We, kaa hapo, hakuna mahali unaenda. Kamatana hapo kwa kona. Niulize aje? Miana. Ni nini ushaniitisha nikakosa kukupatia? Hata mpenda tuambiana ukweli, tuambiana ukweli. Ni nini ushaitisha Masai ukasema nataka hii na nikakosa kukutwagia ama kukupatia?
Nipea.
Na nasikia ulitoka Saudi Arabia. Hiyo time ulitoka Saudi Arabia mlifanya.
Hapana, alikuwa ameshikana.
Kweli nilikuwa nimekamatana kikazi. Ni unajua la siku wadosi yangu ndio walikuwa nakuja. Sasa singeweza kutoka. Alinituangia simu akasema nimefika. Nikasema hata kama umefika haina shida, lakini wacha kwanza ni sort maneno ya wadosi ndio nikuje. Unaona? Sasa akachukua advantage ya kuona cheat. Hiyo mtu amenicheat naye kwa mara ngapi? Anakuja hii ni mara ngapi kukuja hapa?
Leo, sahi.
Hapana, usijaribu kumapema banki. Hii mtu ni mara yake ya ngapi kukuja kwa hii nyumba? Wewe unajua bills ya kulipa hii nyumba.
Ye Masai, elewa tu, elewa Masai, wewe ni beshte yangu.
Nielewa kwa bibi yangu, nielewa nini kwa bibi yangu? Nataka nielewa aje kwa mrembo yangu? Unajua na ng'ombe ngapi na maspend kwa hii mrembo? So far. Unajua na ng'ombe ngapi na maspend kwa hii mrembo? Unajua ng'ombe yangu nimeuza ngapi huko Loitoktok? Ni kweli kutaki kia hii mtoto. Na bado mnakamatana tu, yani hata hamna heshima. Bado mnakamatana tu, yani mnaona mnanibeba ujinga. Eh?
Hapana Masai tu.
Mnanibeba ujinga.
Samehe tu.
Lamo, unajua kwa kweli nilikwambia story ya Michelle.
Bana bibi ni best yako.
So nakumbuka. Na nikakwambia kwamba tulisumbuana na Michelle kidogo na nikafika mahali nikasema nimepata mtu ambaye ananipenda na nikatulia. Sasa utulivu yangu imefika mahali hapa, akaamua kunifanya venye anataka. Anyway, sina maneno, but Mungu ndiye anajua yote.
Baby. Masai.
Ukweli.
Nisamee, nisamee leo tu.
I wish ungekuwa ndani ya kiatu yangu. Ungekuwa ndani ya kiatu yangu.
Nimekubali nimekosea, nisamee leo tu.
Ungekuwa ndani ya kiatu yangu, ungejua ile vile Masai anafeel leo. Unaona? Kama hivi pole ndio mapenzi na kuanga. Eh? Wewe ukipata mrembo wako akifanya kitu hii mtoto anafanya, wewe unaweza fanyaje?
Bana, nisamee tu, sitarudia Masai. Tafadhali. Ni yeye tu ndiye aliniita nikakuja.
So huyu ni best yako, ulifanyaje ukajua huyu?
Nilijua juu ya Masai juu tulikuwa tunakuja na yeye huku. Sasa yeye akaniita tu. Tulikuwa nakuja na Masai kama best yangu tu.
Sinduguse.
Nisamee tu. Nakupenda ukweli. Unajua huu huwa unitoshelezi. Kila saa uko busy, lakini nakupenda Masai. Masai.
Kani hii ndio naweza amua kufanyia basi ile vitu nimekufanyia hata kutoka kitambo. Kila siku natwanga simu nasema mpaka matanda hivi, kumbe ndio matanda leo nakuja kufanya kwa nyumba.
Nimefanya mara ya mwisho kabisa, sitawahi fanya hivyo tena. Nisamee.
Mara moja which means unapanyanga. Hapo unasema ni mara ya mwisho ukija ndo unapanyanga.
Mara
Hiyo ndo unapanyanga kila siku unasema leo ni mara ya mwisho.
mbili tu, hii ni ya pili. Masai.
Kwani nilikosana na Mungu? Mwingine na mategi ya kutoka kitambo, ingine nakuja kunileta majina kwa nyumba.
Masai. Masai. Kweli nakupenda.
Hii ndio mapenzi unasema ananipata kuja kulala na mtu kwa kitanda yangu.
Mbona unafanya hivyo?
Ukweli huwa hanipei nafasi, hanitoshelezi.
Sikupai nafasi aje na kila wakati nakujanga na wewe hapo unaniambia Masai nimekumiss. Na kushughulikia unaanza kutwanga nduru, natwanga nduru. Kwani hiyo nduru unatwanganga na kwanga yako nduru ya nini?
Lakini wakati mwingi nikikuhitaji unaniambia unaenda kuchunga ng'ombe. Kila saa ng'ombe.
Sasa anajua sasa, acha nikwambie kitu moja. Mimi niko kazi na hiyo kazi ndio nalisha wewe, ndio nalipa hii nyumba. Sasa nikikwambia kila wakati unanihitaji nakuja hapa, una expect hii nyumba italipwa aje? Kusema tu ukweli. Una expect utalipa nyumba aje? Wewe nakwambia hapana, usisonge hata, kaa hapo, tusijamalizana na wewe. Lamo, mimi nimeshukuru ile maneno nilikuwa nakwambia, mama ndio hii imetukolosea. But ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sambamba.
Masai.
Mungu ndiye anajua yote. Hii nyumba ndugu yangu tumekuachia na rafiki yangu, kifunguo ndio hiyo. Hiyo kifunguo utakuwa natumia kukuja kukamatana na hii mtu. Lakini kuanzia leo naomba kitu moja. Usinitwangie motambo. Kamatana na hiyo mtu yako inaitwa Victor. Mimi na wewe Masai
Na pesa ya nyumba.
atalipa.
Hana pesa Masai. Nitakufa njaa Masai.
Usifanye niamshe hasira.
Masai.
Tafadhali, najua nimeheshimu tu, nimeheshimu situation kwa sasa hivi. Sawa?
Mimi siwezi kuacha niteseke. Unajua tu kwa hii Nairobi ni wewe najua.
Wakati alikuwa anakufungulia msolombo, ulikuwa unajua uko na Masai?
Masai kusema kweli huo hunifanyii vizuri.
Anyway, sawa sambamba, mimi nimeenda na sitaki maneno juu sasa nikisema ni
Mimi naenda na wewe. Masai.
Mbona mama leo unafanya hivyo wewe?
Toka enda.
Toka, unafanya niachwe.
Sasa si lazima ajue ukweli. Unajua ukweli ni kitu cha muhimu sana. Mbona wewe unamshiti kwanza? Mbona unamshiti?
Masai siwe ni wangu, ndaachwa na nani ukweli? Masai,
Tafadhali naomba utoke mbele yangu, sababu sitaki kufanya kitu yenye atafanya naenda jela kwa miaka yote. Wacha niende kwa amani na naacha kwa amani.
mimi nakutaka wewe.
Peleka ile, unaona hiyo msolombo ni tamu. Enda kamatana hiyo msolombo basi. Kila kitu yenu muendelesha hapo, na kuanzia leo usahau maneno na kutoka na Maasai. Unaelewa?
Masai, toka basi, enda na yeye hata wewe. Tokeni toka.
Eh, bro. Mazee.
Toka, toka. Chukua. Enda.
Sasa mbona bro unaweza fanya hivyo bro?
Bibi yako.
Hata Masai ni beshte yangu tu lakini.
Enda. Toka, tokeni na yeye, toka.
Mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya hivyo?
Iza.
Ai, wa.
Tokeni.
Eh. Wa, jamani, bro. Mbona unafanya hivyo? Masai. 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 Masai.
Nasema aje?
Masai. Sasa bro, Masai. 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 Masai amekimbia ameenda wapi? Masai. Masai. Huyu jamaa ameenda wapi? Eh? Ah, umemwona?
Hakuna, hayuko.
Hayuko?
Hakuna.
Wa, hebu kata alafu ni mtafute.
Hebu angalia kwa stairs. Angalia, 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 angalia kwa balcony.
Kata tu, kata tu, kata tu.
Ingia kipi kwa balcony, angalia kwa dirisha.
Kata tu. Wa. Ameenda wapi huyu jamaa? Hebu kata nimtafute, kata ni.